Kwanza ni safari ndefu ya mafanikio ya Yanga, na mimi binafsi kama mshabiki napenda kumpongeza sana mfadhili wetu Ghalib GSM kwa support kubwa sana aliyoipatia timu yetu ya Yanga. Tumeishi kwenye matatizo makubwa sana na timu yetu miaka 4 nyuma, tulikuwa tunachanga mpaka buku tano ngapi bakuli Yanga bakuli, lakini baada ya kuingia Ghalib Bilal mwaka jana timu yetu imetoa kombe. Nimshukuru pia Mheshimiwa Rais wa klabu Engineer Hersi. Kwa kweli amekuwa ni rais kijana mwenye nia ya kutuweka kwenye maono mazuri ya kuithamini soka, na kwa kweli amekuwa ni mvumilivu toka Yanga ameingia Hersi. Tuna matumaini hata kama tunapoteza, lakini matumaini ya ushindi kila siku upo. Lakini cha tatu nampongeza kocha na benchi lake la ufundi. Amekuwa kocha mzuri, amekuwa na msimu mzuri. Si haba, si kitu kidogo Yanga kuchukua makombe yote mwaka jana na kuchukua tena mwaka huu. Lakini pia Yanga kutoka ilivyokuwa kwenda mpaka nusu fainali, lakini mpaka fainali. Na ushauri wangu mimi, nina furaha cha kwanza kwamba tunakabidhiwa kombe, ni haki yetu, na bado tuna mechi na Azam, naamini tunashinda, tutabeba pia. Ninachokiomba ni kumwombea tu mfadhili wetu, sababu sisi tunahitaji kuwa na furaha na mfadhili wetu awe na moyo. Kuna wanayanga wa rohoni na kuna wanayanga washabiki. Timu ikifanya vibaya wanatuma maneno ya hovyo, lakini ukichukua historia ya toka timu imechukuliwa na Ghalib na Hersi, kwa kweli tuna huzuni ya muda mchache sana, lakini muda mwingi umekuwa ni muda wa furaha. Msimu wetu umekuwa mzuri, vijana wote wamejituma. Klabu ya Yanga kwa Tanzania na Afrika ndo klabu pekee kila mchezaji unayemuingiza uwanjani anakupa matokeo. Tunao wazuri, lakini wote ni wazuri. Na imekuwa ni klabu ambayo kiukweli ukisajiliwa Yanga inahitaji kufanya commitment ya kazi yako, vinginevyo utakaa benchi. Tumekuwa na wachezaji wazuri, tumekuwa na msimu mzuri, tumekuwa na wachezaji kiukweli wenye nidhamu. Lakini katika kila timu hakukosi changamoto. Tumepitia wakati mgumu na changamoto za Feisal. Feisal ni bwana mdogo, na nimeona klabu yangu ya Yanga imeheshimu maamuzi ya rais. Lakini nachokisema mimi, wachezaji wetu watambue hii ni kazi kama kazi nyingine. Ni kitu cha hovyo sana na kinakatisha tamaa kwa mfadhili. Sababu kumbuka, unapochukuliwa ukiwa na maisha ukiwa na kiwango kidogo cha mpira, mtu akakusupport mpaka ukafika grade ya kuonekana na kutakiwa na watu wengine, inahitaji umheshimu kama mzazi. Kwa Yanga, Feisal kwa Yanga ni kama mtoto. Yanga ni baba yake na mama yake. Ukiondoa wazazi na Mungu, Yanga kwake ni sehemu ambayo unatakiwa kuheshimu. Mfanyabiashara aliyefanikiwa anaheshimu biashara iliyomsaidia kufanikiwa. Sasa si vizuri sana kitendo kilichojitokeza. Unaweza ukaona kama umewini na watu wameheshimu kauli ya rais mpendwa na mama anayetusupport kusema acheni naye, lakini machozi ya wanayanga bado yatamlilia Feisal. Kokota atakakoenda Feisal bado hajatoka vizuri kwenye Yanga. Ni kama tu unavyoweza kuwa na maisha mazuri afu ukasema baba kitu gani hata ungechelewa na wewe ningekuzaa. Lakini bado baba akisema kweli haya tutaona, bado damu ya Yanga Feisal atatembea nayo. Na kwa wachezaji wengine walioachwa nadhani wanahitaji kuiheshimu Yanga. Yanga ni klabu kubwa kwa sasa na wachezaji wetu ni wazuri, wanaweza kutakiwa na timu yoyote, lakini wafuate taratibu, wakaage klabu kama sisi ambavyo tunaenda kununua wachezaji kwenye timu zao. Tufuate utaratibu. Utaratibu wa kuchochora, kutokuwanyima confidence wawekezaji si kitu kizuri kwenye soka la Tanzania.
Sawa, tumeomba kuandaa AFCON kwa kushirikiana na nchi nyingine za Afrika Mashariki, lakini ukijaribu kutazama baadhi ya viwanja au tuseme viwanja vingi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Unaona kuna haja sasa kuelekea kwenye AFCON viwanja hivi vikarudishwa kwa watu binafsi au CCM ikavikodisha ili wao waweze kupata mapato, lakini pia yule ambaye amekodiwa amepewa viwanja aweze naye pia kuingiza kwa ajili ya mafanikio kwa taifa kwa ujumla.
Kwanza, kumiliki viwanja CCM sio dhambi, hiyo ni asset.
Na hakuna kizuizi kwamba hata wewe leo unaweza ukaamua kumiliki kiwanja kinaitwa Msukuma. Azam anacho complex na watu wengine. Swala la kuvitengeneza, kuvikodisha, kuingia PPP ni maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Swala la kuvitoa bure kuisaidia serikali ni maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Itambulike tu kwamba hiyo ni mali ya chama ambaye ina wanachama zaidi ya milioni kadhaa.
Lakini mheshimiwa, kwenye kuviboresha bado ni tia maji tia maji.
Inawezekana unaona ni tia maji, lakini uboreshaji wa viwanja pia unahitaji bajeti na fursa. Sasa kama hii imekuja uandaji wa AFCON, ni vizuri Chama cha Mapinduzi wakakaa wakaona kama wanao uwezo wa kukopa na kuvikarabati sawa, kama hawana bado tunaweza kuingia PPP, kwa sababu pia CCM haizuii mwekezaji. Kwa kama wewe mwandishi na watu wengine mnao wawekezaji, mnaweza kwenda ofisi za chama, tunalo baraza la wadhamini, mkazungumza nao kama mnataka kuwekeza kuviboresha ili tuchezeshe AFCON. Lakini pia serikali kama inaona inafaa inaweza kuingia partnership. Lakini pia kama inaona haifai, serikali ina baadhi ya viwanja kila mahala, mnaweza mkaviboresha au kaingia gharama ya kutengeneza vyovyote vile. Kwa vile tunaandaa mataifa matatu, pia wanaweza kuingia ubia vyovyote vile itakavyokuwa. Sisi tunachokitaka ni kuona AFCON inachezwa Tanzania.
Sawa, cha mwisho, unahisi Yanga waboreshe wapi au kitu gani wakiongeze ili msimu ujao waweze kukompete na kuchukua vikombe vingi zaidi?
Bahati nzuri mimi nimecheza sana mpira na nimecheza Yanga ya watoto, na ilikuwa imebaki labda mwaka mmoja tu nipande, miaka hiyo ya 80 na kitu. Nachoona kwenye timu ya Yanga ni nzuri. Cha kwanza ni kumaintain wachezaji wetu, lakini cha pili tunazo sehemu za kuboresha. Kwa mfano safu ya ushambuliaji tunahitaji kutafuta watu wa kumsaidia Mayele, lakini kwenye beki tunahitaji pia kutafuta mtu strong wa kumsaidia beki namba 5 Mwamnyeto. Otherwise Yanga ni nzuri kama tutaweza kwa maintain hawa wachezaji wetu wakabaki, wasitukimbie, tusiuze. Lakini pia kama tutapata kuuza ni sifa kwa klabu, na sisi tukanunua wengine wazuri zaidi ya hawa tuliokuwa nao. Lakini lengo letu sisi ni Yanga tuione inabaki kuwa Yanga ya furaha kama hii miaka miwili iliyopita.
Okay, shukrani sana.
Lakini pia usia wangu tu ni kwamba Watanzania tumekuwa na tabia mbovu ya kutokupenda vitu vya nyumbani. Hatujapata hizi bahati kubwa ya kwenda mpaka fainali, lakini tulitakiwa kuonyesha uzalendo, kwa sababu ukiondoa Yanga wanaocheza ni watoto wetu wengine. Tungekuwa tuna uzalendo wa kusema sasa timu imeshaenda mataifa mengine, tushabikie timu yetu. Mtu yuko tayari airoge Yanga, apige mambo ya bafumo hapo ili Yanga ifungwe, vituko vituko vilifanyika. Nadhani next time hatuhitaji kuwa na vitu kama hivi.
Unaona msimu ujao utakuwa msimu wa aina gani? Kwa sababu Simba nao pia wamejipanga kusajili na kama kuna kawivu kana waingie hivi.
Bado sana. Kwanza Simba wana matatizo, wanafahamu maana yake naongea nini. Bado hakujakaa vizuri. Mpira ni hela. Mpira sio story. Ukiwa na hela utaendesha klabu.
Lakini wanaye Mo pale.
Nimeongea maneno umeyaelewa uyaelewe. Mpira unahitaji fedha, sio swaga. Ukipigwa swaga ndio hivyo. Wachezaji wanahitaji motisha, wanahitaji mishahara, wanahitaji. Umeona kilichowatokea, kwani hawakuwa naye Mo? Walikuwa naye, lakini unaenda kuchukua makapi badala ya kuchukua wachezaji. Usia mwingine ni wasemaji wa klabu kupunguza mipasho. Haijengi. Yaani unakuwa, unajua Manara alikuwa na test yake kwenye kushawishi. Ukiniuliza mimi kwa miaka 10 ya soka ya Tanzania, Manara ana mchango mkubwa sana. Pamoja na vijembe, lakini alikuwa na maneno yenye hamasa. Sasa hawa naona tu anakuwa kama na mipasho inafanana fanana tu, yani mipasho ambayo haiji kwenye maana ya usemaji. Yani imekuwa kama kuzodoana tu. Hatusemi kwa vitu vingine vya talent ya baadaye ya vilabu. Tunakuwa kama tu huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu. Sio maana ya kile kitengo. Kwa hiyo pia nao wajitathmini. Lakini mimi ukiniuliza mpaka sasa bado natambua Manara ni msemaji mzuri katika wasemaji wote Tanzania wa mpira. Afrika ana uwezo mkubwa. Anaweza kusoma mudi, anaweza kubadilisha mudi ya mpira. Na nadhani pia wajirekebishe tu. Lakini kiukweli nimpongeze pia Azam, kaitangaza sana ligi ya Tanzania. Na vijana ambao bado mna nguvu za kucheza mpira, hii ni fursa kubwa. Unapopata bahati ya kuchukuliwa na vilabu hivi vya ligi kuu, weka kabisa kutambua kwamba hii ni kazi ambayo itanilisha, itaniladha, itaniwezesha.
Maisha ndo haya haya. Ukithamini kazi yako itakubadilisha tu maisha yako.
Leo ndo ligi inatamatika. Wewe kwa upande wako wewe mchezaji wako bora kabisa kwenye ligi ya msimu huu ni yupi?
Ukimaanisha mchezaji bora obvious ni Mayele. Hata wewe mwenyewe wa Simba nikikuuliza mchezaji bora ni nani, ni Mayele. Kwa nini nasema Mayele? Mayele ni mchezaji kwanza anayeipenda kazi yake. Ukimwangalia tu commitment yake anapokuwa uwanjani, hata kama wewe ni timu nyingine lazima umpende. Tutaenda firigisu zote, mimi nakueleza, kwa ligi ya miaka miwili mitatu hii Mayele akiwa Tanzania, hatujapata kuwa na striker kama Mayele. Commitment na bidii yake. Kwanza si mtu anayekubali kuumia, kujilizaliza. Mtu ana nidhamu ya mazoezi, mimi nimemuona. Yaani hakuna mtu ambaye hampendi Mayele. Shida ya Mayele kwa watu wanaomchukia ni ile staili yake ya kukera ile, lakini mambo mengine hata Waafrika wazima wanamtambua Mayele. Na wachezaji wangu wa Tanzania ni waombe wajifunze kwa staili kama za Mayele. Wako wachezaji wazuri, lakini mizaha imekuwa mingi mpaka club nani kiwango kinashuka, kwa sababu kila mizaha na huonyeshi ile nia yako halisi ya kuitumikia klabu. Ukiniambia beki mzuri kwa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania, bado nambeba Mwamnyeto. Pamoja na yeye alileta mizaa mizaa hapo katikati, watu wakamweka chini, akajipanga, amerudi vizuri. Wako benki wazuri hata kina Inonga, kina Onyango, lakini sasa shida ni umri. Mpira unaenda na nyonga, nyonga zikishachoka unailazimisha. Kuna watu nawaona kabisa huyo anacheza kwa shida, lakini umri umeshamtupa mkono. Kiwango cha mpira lazima kishuke. Tunahitaji kuwa na 30 kurudi chini. Ushafika 36 unachezea njaa, unahitaji kupumzika na kula faida. Kwa hiyo kwa mimi nashauri vijana wa Tanzania waamke kupenda soka na michezo, kwa sababu sasa hivi soka ni biashara na soka ni maisha.
Feisal unamweka kwenye kikosi chako cha msimu kwamba anaweza akawa yupo kwenye kile kikosi kilichofanya vizuri kwa wachezaji 11 msimu huu?
Hata kwenye 100 siwezi kumweka, hata ligi daraja la tatu. Kwanza mchezaji hana nidhamu, la pili kaiambukiza nidhamu mbovu mpaka familia yao. Yaani taifa zima linamwangalia Feisal kwa sura nyingine. Siwezi kumweka hata kwenye namba 100. Kwanza mimi kama mwana Yanga, kwa sababu siko tu kwenye kamati tendaji, lakini muda mrefu ningemwachia. Kwa sababu Yanga kama Yanga haina njaa na wachezaji wenye namba ya Feisal. Ni mchezaji tuliyemwandaa kutumikia lile eneo, akatoka ghafla, tumegroom watu wengine wanaenda vizuri. Feisal amekaa zaidi ya miaka 4 mpaka kuonekana Feisal Toto yule, na yeye alikuwa tia maji vile vile. Sasa hata hao waliopo, kwa mfano kina Mudathir, Mudathir hajamaliza mwaka kwenye klabu yetu, lakini anaperform vizuri na watu wanampenda. Sasa na imani akikaa kwenye malezi mazuri ya Yanga, Mudathir anaweza kuwa hatari zaidi ya huyo. Lakini tunao wachezaji kama kina Baka wale tumewatoa vijijini kule Zanzibar, leo anacheza vizuri tu, mtoto ana nidhamu. Kwa hiyo mimi Feisal namuona kama si mtu wa kuigwa na mcheza mpira yoyote wa Tanzania, kwa sababu ukishaonja damu ya binadamu utaonja tena tu siku nyingine. Hata ukifungu ukitoka lazima ule, walisema ni msemo wa zamani. Kwa hiyo hiki alichokifanya Yanga, siku moja na Azam watatamani kukifanya. Hata akienda Manchester siku nyingine, mwisho wa siku atafungwa. Na mwisho wa soka ndo soka linaisha, kwa sababu mtu pia ukikosa msimamo, mwanamke malaya yani anakuwa hivyo na grade yake inashuka. Kwa mimi namfananisha Feisal na malaya fulani tu, kwa sababu kiukweli ameumiza watu wengi. Na si tabia nzuri ya kuigwa kwa mchezaji ambaye ametengenezwa Yanga kama star, kijana anayekuwa alitakiwa tutoe watu kama wao, kama kina Samatta, kina nani wale wako nje wanacheza, kina Ulimwengu, kina nani, na yeye alitakiwa afuate ule mfumo, lakini sasa tunaibrand nchi yetu vibaya. Hata sasa hivi Mheshimiwa Rais kampa msamaha, lakini kwenye jamii, hata kwenye sheria za kasi na kafu tunaonekana tumetumia mamlaka ambayo yako nje na maamuzi ya kafu. Tumetumia busara. Kwa hiyo si mtu ambaye anaweza kumdefine popote kwenye soka la Bongo.